Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Fausta Emmanuel, natokea parokia teule ya Mtakatifu Luka Mwinjili Olmatejo. Tusikilize ujumbe wa Pentekoste leo tarehe 24 mwezi wa 5 2026. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya ya 3b hadi aya ya 7 na aya ya 12 hadi aya ya 13 na Yohana sura ya 20 aya ya 19 hadi aya ya 23. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa kanisa. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, wafuasi na watu wa mataifa, ndipo kanisa lilizaliwa. Sisi ni viungo vya kanisa kwa mujibu wa ubatizo wetu. Kwa hiyo leo ni sikukuu yetu sisi wabatizwa. Herini kwa sherehe ya Pentekoste. Tumshukuru Mungu kwa kutuumba upya kwa ubatizo. Somo la kwanza ni simulizi jinsi kanisa lilivyozaliwa. Wayahudi na watu wa mataifa walikuwako wote mahali pamoja wakisali. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maneno hayo yaeleza mazingira yaliyo muhimu kwa kuwepo kwa kanisa, familia, jumuiya, kigango, parokia na hata jimbo. Kwanza kabisa, waamini wanapaswa kujali suala la upamoja na umoja. Waamini walikuwako mahali pamoja kwa sababu walikuwa wameagizwa wakeshe katika sala, wakingojea kutimiziwa ahadi ya Roho Mtakatifu. Pentekoste inatukumbusha kwamba sala ni sehemu ya maisha ya pamoja. La pili, upepo wa nguvu uliijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kila mmoja wao alijazwa Roho Mtakatifu, akaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyomjalia kutamka. Maana yake umoja wetu umeagizwa na kuongozwa na Mungu. Ajabu ni kwamba licha ya watu kujaliwa kusema lugha mbalimbali, kila mmoja aliwasikia wengine wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Muujiza wa Pentekoste ni furaha ya kusikilizana, kuelewana na kuwa na malengo ya pamoja. Tukumbuke kwamba hapo zamani watu wa Babeli walipotaka kwa kiburi kulijengea mji wa mnara na kilele chake kifike mbinguni ili wajijengee jina, Mungu alichafua lugha zao, wakashindwa kusikilizana na hivyo kutawanyika. Mwanzo sura ya 11 aya ya 4 hadi aya ya 8. Pentekoste ni tendo la Mungu la kutimiza ahadi ya kututengeneza upya kwa kutupelekea Roho wake Mtakatifu kama alivyotabiri kwa njia ya nabii Yoeli kuhusu siku za Masiha: "Nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu Ya mitume, katika ushirika, katika kumega mkate, yaani Ekaristi Takatifu, na katika kusali. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yohana sura ya 15 aya ya 4 hadi aya ya 5. Katika Ekaristi twaungana na Kristo na pia twaungana na viungo vyote vya mwili wa fumbo wa Kristo. Twachota humo nguvu za kutosha za kuishi imani yetu na kuishuhudia kwa ujasiri mpaka kuzaa matunda ya uzima wa milele. Twahidhirisha uhai wa imani kwa kupatana na Mungu na kuishi vyema na jirani zetu. Namba 4, Wakristo wa kwanza walidumu katika sala. Yesu alikuwa na tabia ya kusali. Watakatifu wote walikuwa na tabia ya kusali. Wakristo wote makini wanayo tabia ya kusali. Yesu anatuagiza tusali kwa imani. Yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Marko sura ya 11 aya ya 24 hadi ya 25. Sala aliyotufundisha Bwana iongoze sala zetu na tabia zetu. Shule ya kwanza ya sala ni katika familia. Wazazi watambue na watimize vema wajibu wa kusali nyumbani na watoto na kuagiza watoto katika shirika la kipapa na seli za watoto. Watoto wapokee sakramenti za Ekaristi na kipaimara wakiwa shule ya msingi. Moyo wa sala uhimizwe katika jumuiya ndogondogo za Kikristo na vyama, mashirika na jumuiya za kitume. Tuwe watu wa sala ili tuweze kusimama imara katika vita vya kiroho tulivyoanza kwa kukiri imani katika ubatizo. Tumshukuru Mungu kwa ushuhuda wa jumuiya ya Wakristo wa kwanza. Sisi kanisa la Arusha tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuandae kwa tendo kubwa la kutabaruku kanisa kuu tarehe 7 Agosti mwaka huu. Siku hiyo tutatabaruku kanisa jengo. Kuanzia sasa kila mmoja ajitambue kuwa kiungo cha kanisa, mwili wa Kristo. Maandalizi ya sherehe ni muhimu, kwani tutapokea wageni na sisi pia kushangilia hatua kubwa ya kujenga nyumba ya Mungu, nyumba ya sala. Naomba ukarimu na uwajibikaji wa dhati katika kuandaa sherehe kama tunavyoshirikishwa na kamati ya sherehe. Nahitimisha ujumbe huu kwa tahadhari mbili. Ya kwanza, katika mahangaiko ya kiuchumi kumetokea wimbi la matapeli wa mtandaoni. Hao ni wepesi kutumia simu kudanganya kwamba wamekupelekea fedha wakitaka uwarudishie au wape namba yako ya siri wakuingizie fedha kwenye simu yako. Usipowapa ushirikiano, wana tabia ya kukana vibaya sana. Tujitahadhari pia na bahati na simu za mitandaoni, beti. Fanya kazi kwa bidii na usitegemee kufanikiwa kirahisi. Ya pili inafanana na Stahiki. Tumuombe